Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Sayyidina Muhammadin khatima lima sabaq wa nasra haqqa bil haqq wa ala hadihi ila siratin mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wal fad wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dalalati ala al khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na maswahaba zake, tukiendelea na darsa letu la tafsir, tulikomea kwenye aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi nyinyi makafiri. Qul ya ayyuhal kafirun, hapa tunapata ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahukumu hawa mabwana wa Mwenyezi Mungu anawakonfirmeni makafiri. Na sisi katika sheria ya Islam hatuwezi tukamhukumu mtu kabla hajafa. Mtu akifa katika kufuru unasema huyu ni kafiri, anaenda motoni. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu hukumu inakuja kataia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ni makafiri? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua wale najisi watatoka duniani hawatasilimu. Na ni kweli wale mabwana nne walikuwa akija, tuliwataja majina yao, walikuwa akija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilivyokuja katika sira, hakuna mmoja wao aliwahi hata kusilimu. Na hapa ilikuwa ni katika mambo mdogo ya kukadhibisha Qur'an. Leo mmoja wao angesema basi Qur'an inatuthibiti sisi makafiri, mimi nasilimu na kwa Muislamu, hata ingeingia shaka kwa maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio ya kweli au Qur'an sio ya kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul ya ayyuhal kafirun, sema nyinyi makafiri, enyi nyinyi makafiri. Ndugu zangu Waislamu, kufru katika lugha ya Kiarabu, kufru ni kufunika. Kufuru ni kufunika. Wao makafiri tunawaita makafiri kwa kuwa wanafinika imani ya ukweli, wanafinika imani, ndio wanaitwa makafiri. Na hapo tutapata katika lugha ya Kiarabu hata mwenye kulima, kila mtu mwenye akificha kitu, akienda akaficha kitu, akastiri, akakifinika, anaitwa kafir, kafir. Mkulima anaitwa kafir katika lugha. Hapa nazungumzia katika lugha ya Kiarabu. Mkulima, mwenye kulima anaitwa kafiri. Kwa kuwa nini? Anafinika mbegu chini ya udongo, anaitwa kafiri. Sasa isiwe maajabu kuona unamwona mkulima unasikia huyu kafiri. Unasema kwa nini anamuita kafiri ni Muislamu? Hapana, anamuita kafiri kwa kuwa ni mkulima, anafinika mbegu chini ya ardhi. Lakini hapa kunakuja swali moja muhimu zaidi ya kidogo ina defi yake katika jamii. Je, asiyekuwa Muislamu anaweza kukuita wewe Muislamu kafiri? Ni kitu kigumu kidogo. Usikie mwenye asiyekuwa Muislamu akaita Muislamu kafiri. Ni katika jamii yetu kidogo itakuwa ni kitu kigeni. Lakini akaita kafiri anakuwa anakosea? Hajakosea. Asiyekuwa Muislamu akakuita wewe kafiri, hajakosea kilugha. Kilugha hajakosea. Kwa nini? Kwa kuwa wewe huamini ile yeye anaamini. Yaani anakuita kafiri paraporo na nini? Kutokana na confession yake na itikadi yake. Ndio anakuita hivyo. Yaani hii ni katika lugha. Mwenyezi Mungu anasema la a'budu ma ta'budun. Mimi siabudu mnachokile mnachokiabudu nyinyi. Na mambo ya ibada tulizungumzia kwenye Suratul Fatiha. Tukasema ibada lazima mambo mawili. Kitu ya kwanza ni itikadi kwa moyo. Itikadi kwa moyo, huyu ninayemwabudu Yuanifaa na yuanidhuru. Anaweza kanifaa mimi na anaweza kanidhuru mimi. Kitu ya kwanza hili. Na kitu ya pili ni lazima kunyenyekea kimwili na kujidhalilisha. Kujidhalilisha kwa mwili na kunyenyekea kwa mwili ndio inaitwa ibada. Moja ikapatikana kati ya hizi mbili haijaitwa ibada. Yaani la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu kile mnachokiabudu nyinyi. Wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamutoabudu, wala nyinyi hamuwe wa kuabudu ninayemwabudu mimi. Kwa kuwa nini? Wao walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakimwambia nini? Tumwabudu, tutaingia katika dini yako, tumwabudu Mwenyezi Mungu mwaka mmoja, na baada ya mwaka ijayo wewe na kuja katika mila zetu tuabudu masanamu. Yani mwaka moja ya imani na mwaka moja ya nini? Mwaka moja ya kufuru, ya ushirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wala ana abidun ma'abadtum, wala mimi sio wa kuabudu mlivyokuwa mkiviabudu. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye haikuwa kuabudu vile mlikuwa mkiviabudu. Tufuate vizuri lugha ziko nazungumzwa hapa. Mtume haikuwa kuabudu vitu vyenye mlikuwa mkiabudu, wala hataabudu vitu mnavyoviabudu, wala vitu mtakavyoviabudu. Mtume yeye ibada yake inabaki thabit, haibadilike bitaghayyur zamani. Mwenyezi Mungu aya ya 3 anaikariri kwa 5. Hii inamaanisha Mwenyezi Mungu ni kusisitiza na kuonesha taakidi ya jambo kama haiwezekani kamwe, haitawezekana kwa mwaminifu mwenye kuwa na imani thabit, kwenye kuwa na imani thabit awe akibadilisha imani, leo ni mwaminifu, kesho haiko mwaminifu. Na hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amebainisha katika hadithi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiko mtu wa kununuliwa. Mtume hanunuliwe kwa cheo, hanunuliwe kwa utajiri. Sisi hapa tunanunuliwa kiutajiri, tunanunuliwa kicheo. Cheo tu utakuta mtu yuko kawaida, dini yake tano, sala tano msikitini, baada ya kupewa cheo yote kisha ananunuliwa. Na yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezungumza, yusbihu, anasema yusbihu rajulu minhum mu'minatan wa yumsi kafiran, au yumsi mu'minatan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin min dunya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza hii yote. Tunaona katika jamii zetu, tunaziona katika masosiete zetu, unamkuta mtu leo na msimamo kadha, lakini akipewa tu cheo anabadilisha msimamo, akipewa madaraka, akipewa utajiri anabadilisha masemo yake. Leo mambo ya kusikitisha, tunakuta mafatwa zinatolewa kila siku, fatwa zinatolewa kila siku na zinabadilishwa kila siku kulingana na siasa. Je, Uislamu inakuwa inafuata siasa ama Uislamu ni dini thabit yenye haina taghayur bitaghayyur zamani? Yaani Uislamu haibadiliki kwa kubadilika zamani. Mtume alikuwa ashasema itafika siku za mwisho mtamwona mtu anazungumza msimamo wake kadha wa kadha, lakini hajapewa tu cheo. Akipewa cheo anabadilisha msimamo, akipewa madaraka, akipewa utajiri anabadilisha hata mazungumzo. Alikuwa akizungumza leo, alikuwa akitukana kitu fulani, unamkuta yeye anakuwa akifanya. Leo alikuwa akifanya kitu fulani, anakiacha, anakuwa mfuata kitu fulani. Ziko Mtume kayazungumza katika hadithi yake sahihi, la yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakum dinukum waliya din. Na katika kiraa inasema lakum dinukum waliye din, kiratu ya Nafi'i ani Imamu Hamza nasoma lakum dinukum waliye din. Hapa inakuja nyingine changamoto, mara nyingi tunaizungumza hata sisi wenyewe tukizungumza lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Tulizungumzia kalimatu din, lakum dinukum inazungumza dini, wengine inakuja moja kwa moja nafikiria ni dini ya dini, religion. Sio hivyo. Tulizungumzia katika suratul Fatiha nini maana ya dini. Dini maana yake malipo, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu yaumiddin, maana yake mumiliki, mwenye kumiliki siku ya malipo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaita ad-Dayyan, Kwenye hadithi inakuja dayanu la yamut, ndio ilikuja katika hadithi hivyo. Tukasema dini maana yake ni mila. Tukasema dini maana yake mila. Nitakuja mila kwa dalili ya kaulu na kaulu Allah Taala, maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya katika suratu Yusuf, anasema Sayyidina Yusuf akieleza ndugu zake, wama kana Yusuf yakhudha akhahu fi dini maliki, yani Yusuf alayhi salam hakuwa kumchukua ndugu yake katika mila. Maana yake hapa dini inakuja kwa maana mila, ya dini inakuja kwa maana ya njia, na ndio muradi kwa suratul Kafirun, dini inakuja katika maana ya njia. Lakum dinukum waliyadin, yani nyinyi mna njia yenu ya ibada zenu na mimi nina njia yangu katika dini yetu ya kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratul Kafirun, lakum dinukum waliyadin, yani nyinyi mna njia yenu ya ibada na nyinyi na sisi, na mimi nina njia yangu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maana ya dini. Tutajua vipi kama hapa kwenye suratul Kafirun lakum dinukum haijamaanisha mna dini yenu na nina dini yangu? Hapa haimaanishi dini. Kwa kuwa tukarudi sasa kwenye tarehe, wale washirikina walikuwa na dini gani? Hakuna dini walikuwa nayo, ilikuwa ni mila. Ilikuwa ni mila, walikuwa kwanza si mila, ilikuwa ni confession. Hii tunaita confession. Kwa kuwa dini, ndugu zangu Waislamu, dini ni moja peke yake. Tusidanganyike hata sisi tunaona dunia inapelekwa leo, mko na dini yenu, tuko na dini yetu. La, dini ni moja. Ndugu zangu Waislamu, Suratu Al-Kafirun tunamaliza kwa kuashiria kama dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuja ni juu ya akida, ilikuja ni juu tusahihisha akida zetu. Lakini leo mala asaf katika jamii zetu tunapata watu leo ni Muislamu lakini bado angali na ushirikina, angali nafanya uganga, tunaweza kumuona maswali, ni mambo ya kusikitisha. Hii Suratul Kafirun ilikuja kutusafisha na ile maathari zote za ushirikina, athari zote za kuitakidi pasi na pa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.